Sawa sawa sawa.
Comrade Power! Comrade Power! Kwanza wacha nimshukuru Dr. Oburu Odinga kwa sababu ametualika. Sisi magavana tumetoka, tumefunga huko Ukambani, tumeandika kibao, tumehama. Tumekuja Bondo. Tusherehekee na nyinyi. Na nyinyi vijana. Huyu amefanya jambo la muhimu, Dr. Oburu Odinga. Ni wazee wachache ambao wanaweza kuita birthday na watoto wao wazungumze kwa birthday yao. Hebu mpigieni makofi huyu. Jambo la pili, huyu baba huyu. Huyu baba huyu. Huyu baba huyu. Wakati kulikuwa na maandamano, kuna kijana wa miaka 18 anaitwa Brian. Alipigwa risasi Emali, akitembea tu kama nyinyi vijana. Baba alikuja kwetu Emali, tukazika yule kijana, tukajengea mama yake nyumba. Kwa sababu yule kijana akiwa na miaka 18 alikuwa anataka kwenda university akuwe kama nyinyi. Na dream yake kwa kichwa ilikuwa amjengee mama yake nyumba. Baba huyu akatusaidia tukamjengea nyumba. Na tukapumzisha huyo kijana. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa, sisi magavana na wale tumeandamana na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tuwaambie tuko pamoja na nyinyi. Tutapambana sisi na nyinyi mpaka tukomboe nchi hii. Na ile yetu tumeibiwa lazima tutaipata. Na ule Kalonzo tunataka mumwangalie na macho ya huruma. Ule Dr. Stephen Kalonzo mumwangalie na macho ya nini? Huyu mwisho nimalize. Huyu gavana wenyu wakati nilikuwa miaka James Aggrey Bob Orengo. Nikiwa miaka 17 mimi nilikuwa naenda kuandika notes za baba yangu Mutula Kilonzo, huyu akiwa wakili. Siaya mko na bahati kubwa kupata James Aggrey Bob Orengo kama gavana wenyu, na kwa sababu ametulea. Mungu awabariki, mtaturuhusu tuanze safari, alafu tutarudi tena na tuwaalike mkuje. Mkuje Makueni ama namna gani? Mtakuja Makueni? Erokamano, asante.
Hata kama ni kesho. Haya, sasa ni gavana wa Kitui, Governor Malombe. Karibu, karibu gavana. Karibu, karibu.